بيننا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Jazakumullahu khairan Ustaz Salim, Ustaz Said Ahmad.
Sitaki kuchukuliwa picha. Sitaki kuchukuliwa picha.
Ni sala. Ngoja hii hapa, ngoja basi. Hii mnataka kwa hapa hivi. Chanana. Sasa bila hii.
Kuna maneno mengi sana yamezungumzwa juu ya hii Eid Baraza, lakini katika hayo maneno mengi ni kwamba sisi hatuko katika hayo maneno. The theme ya hii Eid Baraza kulingana na program ni strengthening unity, empowering our community and building a better future together. Strengthening unity, empowering our community and building a better future together. Watu wamekaa wakaonelea kuna haja yetu sisi Waislamu kuwa kitu kimoja, ambalo ni jambo ambalo mara kwa mara limekuwa likizungumziwa ni wazee, na kila wakati tunajaribu vipi umma wa Kiislamu utakuwa kitu kimoja na tuongee kauli moja. Kwa hivyo hiyo ndio theme ya hii Eid Baraza. Moja kwa moja tutakwenda kwa Ustadh Jafar ambaye ndiye chair wa kamati ile ambayo imehusika na hili jambo. Baada ya Ustadh Jafar kuzungumza, atazungumza kwa dakika 2-3, alafu tuite watoto wa madrasa kidogo watupigie kasida, alafu baada ya hapo ndio tuendelee na agendas. Ustadh Jafar, min fadhlik. Ahmed Bakhresa, waomba ukae huku juu. Ustadh Jafar, kae huku juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na vile vile kutukutanisha katika sherehe kama hizi za baraza la Eid. Nawashukuru sana na vile vile kuchukua nafasi yenu. Watu wana shughuli mingi, lakini mkaziacha mkaweza kuja katika kujumuika sote pamoja kama Waislamu. Hii ni heshima kubwa sana kwanza mmeoneshana, na ni vile vile we don't take for granted. Kwa hivyo wazee wetu na wamama, kwanza tuwashukuru kwa hilo, kuchukua wakati wenyu, kwa sababu mna shughuli nyingi ambazo kama mko nazo mkaziacha mkaja katika shughuli kama hii. Mwalimu Master of Ceremony, sitaki kurudia hapo, ameeleza vizuri sana kwamba fikra zilizokuwa mbeleni si ndizo. Hii ilikuwa si siasa, ilikuwa ni Waislamu wakutane, wabadilishane fikra kuhusu umoja wetu na namna gani tutaweza kukaa kama jamii moja. Kwa hivyo nawashukuru sana kama mwenyekiti, ingawaje ni interim chairman, si mwenyekiti wa kudumu. Kwa hivyo inshallah, kwa kufika kwenyu ni jambo la maana sana, na viongozi ambao kwamba tuko nao hapa mbele katika sherehe hii ya leo, chief guest ni Abdul Halim. Chief guest ni Sheikh Abdul Halim, ndiye mgeni wa heshima, atakuwa assisted na Ali Abdi. Kuna ambao kwamba atazungumza, kuna Hussein Mwange atazungumza, kuna Sheikh Mahmud hajafika, kuna Hassan Adam ambaye kwamba ni secretary wa Jamia atazungumza, kuna wazee kama Mzee Bakari alikuwa amepatiwa sehemu yake atazungumza, hajafika, na wale wengine ambao kwamba sijawataja, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah wakifika mtawajua. Kwa hivyo hatuwezi kuzungumza sote, muhimu ni tugusie zile point muhimu na tukamilishe shughuli yetu. Hatutaki kuketi hapa sana, tukichelewa labda inshallah saa 11 ama 4:30 ndio lengo letu, lakini kwa vile tumeanza late, sasa ni saa 11 na robo. Kwa hivyo inshallah ikifika saa 10:30 kwa uwezo wa Allah, tukichelewa saa 11 tumalize shughuli yetu na tujue the way forward. Muhimu wa mkutano wa leo ni kutafuta the way forward. Ndio tunaanza sasa. Kwa hivyo kama mtaona mapungufu yote mtusame, mwanadamu si kamili, alkamalu lillahi. Kukiona upungufu mjue kwamba sisi ni wanadamu, lazima kutakuwa na some weaknesses. Kwa hivyo karibuni sana. Mimi nilikuwa nafungua mkutano, kwa hivyo mkaribishwa na mjisikie mko kwenyu. Inshallah Allah tuongoze, tuanze kwa uzuri na tukamilishe kwa uzuri. Wassalamu alaikum.
Shukran ustadh, jazakallahu khair. Kulikuwa na party ya principal wa Muslim Secondary School, lakini naona mpaka sasa hajafika. Kwa hivyo taomba wanafunzi wa madrasa waingie for entertainment. Mashallah, mzee wetu Mzee Bakari Baraka ameingia. Karibu sana Mzee Bakari. Wakati tukizungumza, kuna bwana mmoja alikuwa atuambia kwamba wakati wa mwisho Eid Baraza ilifanywa ilikuwa 1994. 1994. How true is that sijui, lakini ukiangalia inamaanisha kwamba tunaifanya after 32 years from 1994. Na katika hiyo Eid Baraza walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ikifanywa wakati Mzee Bakari akiwa katika uongozi. Ule aliokuja akachukua baada ya Mzee Bakari, hakukuwa na Eid Baraza kabisa. Kwa hivyo Mzee Bakari alikuwa na maono ya hizi Eid Baraza, kwa nini Waislamu wanafaa kukutana. Bila kupoteza wakati, tutakwenda moja kwa moja kwa watoto wa Madrasatun Munawwar Majengo. Nani atoa kasida? Ustadh Kabugi.